Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Jimbo la Mahonda imewasisitiza wanafunzi kuzingatia masomo yao ili kuongeza kiwango cha ufaulu ndani ya jimbo hilo na mkoa kwa ujumla. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa UVCCM jimboni humo Suleiman Haji Mikidadi pamoja na katibu wake Mansuri Ameri Abeid katika ziara ya kuwatembelea wanafunzi wa skuli tatu wanaokaa kambi za kujiandaa na mitihani ya taifa kidato cha 4 inayotarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Wamesema wanafunzi hao wanategemewa katika jimbo hilo ili kuona kwamba ndani ya mkoa huo wanaongoza kwa kiwango cha ufaulu kulinganisha na majimbo mengine. Wamewataka kuachana na mambo yote yanayopelekea kutozingatia masomo yao.
Tunawategemea katika majimbo, katika jimbo la Mahonda tunawategemea skuli ya Upenja, tunategemea skuli ya Kiwengwa, tunategemea skuli zote zilizo kwenye jimbo la Mahonda. Tuwe wa mwanzo katika kanda kimkoa. Nadhani kama mliona mwaka jana mlikuwa mnaenda kusoma Kinyasini, si ndio? Wale mwaka jana walimu mlikuwa mnajua eh? Kila Jumamosi, Jumapili wanaenda Kinyasini kufanya solving eh? Mimi ndio niliowaza lile wazo. Si umenifahamu? Nilikaa na diwani nikampa ile wazo, mkawa mnaenda kule Jumamosi. Wengine sijui mlifanikiwa kwenda, walienda sijui walifanikiwa. Kwa hiyo tulipunguza gepu la mazero ambayo tulikuwa tunaliondoa. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Allah, insha Allah Mungu atupe ufahamu zaidi.
Amin.
Na ndugu zangu wa kike hawa wasikudanganyeni, na ndugu zangu wa kiume hawa wasikudanganyeni.
Ndiyo.
Hakuna maisha hayo ambayo mnayaona kwenye vitabu mnayosoma ya Ngoswe. Si mmenielewa? Maisha aliyokuwepo ni ya mama ntilie. Umeona maisha ya mama ntilie yale ya riwaya anavyosafa kwa ajili ya kuwasomesha nani? Ndio maisha ambayo yapo. Kwa hiyo jamani, hangaikeni leo kwa ajili ya kesho yake.
Mkumbuke kwamba mzee wako huko nyumbani anajua kwamba mwanangu yupo skuli, kaanza kukusomesha, fikiria, kaanza kukusomesha toka nasar mpaka sasa hivi upo form 4. Iangalie ni miaka mingapi ambayo umepitia hapo. Alafu hiyo miaka ambayo umepitia hapo, ushafika zako form 4 ndo unaharibikiwa. Tuchukulie kiduchu tu, pige hesabu harama ambazo mzazi wako au wazee wako wamezitumia kwa kipindi chote hicho cha miaka 14, au sivyo? Kipindi chote piga hizo hesabu, wametumia kiasi gani cha fedha. Kile kiasi cha fedha ambacho anakusomeshea wewe, jiulize, angelikuwa labda ye mwenyewe anafanya shughuli zake nyingine, leo yuko wapi?
Kwa upande wake, afisa elimu, vifaa na takwimu wilaya ya Kaskazini B Shaibu Abdallah Hambal amesema wilaya imeridhishwa na hatua inayochukuliwa na jumuiya hiyo, kwani inaweza kusaidia kukuza kiwango cha ufaulu kwa skuli hizo.
Usije ukakata tamaa kwa kuwa eti unajiona mtu wa tiro, hufiki kule mbele ambako utaka kwenda. Sio hivyo. Hata mimi mwenyewe nishafanya mitihani ya private mara tatu, ya nne ndo nikafanikiwa kuipata ile C moja ya hesabu, nikaenda zangu mbele. Lakini vile vile lengo lao vile vile au yenu kwenu nyinyi, msije mkajishughulisha na shughuli nyingine yoyote kwa hivi sasa. Tukutane na shughuli yetu hii moja ya kusoma. Ukisema ukitoka hapo ukirudi unaenda kufanya tano ya mkaa, utakuwa huji kusoma, kwa maana utakuwa unadili na pesa. Ukitoka hapo ukisema kwamba eti unaenda kupapatua kule, unaenda kwa wazungu, unaenda kwa tembeza, utakuwa ufanikiwi lako. Kwa hiyo lengo na madhumuni hasa na nyinyi mushikamane na swala hili moja. Nakumbuka mwanashairi mmoja amesema kwamba ungali mwanafunzi usiingiwe na simanzi, ruka vikwazo ya panzi uipambe yako enzi. Maisha safari refu, sivyo eh? Kutembea usichoke. Hili lazima tuwe nalo katika kichwa chetu.
Nao wanafunzi wa skuli hizo wameishukuru jumuiya hiyo huku wakiahidi kufanya vyema pamoja na kuomba kutatuliwa changamoto zinazowakabili ikiwemo upungufu wa chakula katika kambi zao.
Walimu wa kusomesha usiku hatuna, na Tumbo kidogo halijai.
Hata mngekuja tu kutupa maneno, na mara ya kwanza UVCCM kuja hapa Kitope, na ndo mara ya kwanza katika mkoa wetu, pia ingekuwa jambo kubwa sana. Na mmekuja na zawadi itatusaidia katika kambi yetu tunapoendeleza hii kambi yetu ili kukabiliana na mtihani unaokuja mbeleni hapo. Katika upande wa changamoto, tuna changamoto kwa kipindi kama cha Jumamosi na Jumapili katika mambo ya kambi zetu hizo. Kama UVCCM au wakubwa wapo wa kutusaidia changamoto hii, tunakuwa siku za Jumamosi na Jumapili hapa kipindi cha mchana kile panakuwa, kusema kweli, mlo wa mchana unakuwa hamna ni au mdogo hafifu, haupatikani. Kama UVCCM na wakubwa wapo, changamoto hii wanaweza kuitatua au kutusaidia vijana wa Kitope wanafunzi, tunaomba mtusaidie.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, naomba nikushukuruni sana kwa kututhamini, kwa kutupenda, kwa kutujali, lakini pia tunakuahidini kwamba hatutakuvunjeni nguvu. Tutajitahidi kadri ya nguvu zetu ili kupata matokeo mazuri.
Miongoni mwa skuli zilizotembelewa ni skuli ya sekondari Mahonda, skuli ya sekondari Kitope na skuli ya sekondari Upenja, ambapo pia kila skuli ilikabidhiwa na jumuiya hiyo kilo 20 za sukari na sabuni 20 za kuogea. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.